Wachambuzi wakiongozwa na SUMA'MNAZARETI, Hope Tiger, Elmando wanathibitisha kwamba ngoma ya Alikiba na Harmonize ni ngoma ya kawaida sana, tena ni upuuzi mtupu. Ukilinganisha ngoma ya Alikiba na Mbosso Khan, ngoma ya Buju ilikuwa ni hit song na ngoma ambayo yani wachambuzi walikuwa na ukakasi na wakawa wanashindwa kuichambua kiasi kwamba ngoma ilikuwa ni kali. Na leo hii tunawasifia wasanii kama Diamond ambao wanashirikishwa kwenye ngoma na wanafanya poa, na siku zote sifa ya msanii na ubora wa msanii huwaga unaonekana anaposhirikishwa. Asilimia kubwa Harmonize anapopata kolabo na wasanii amekuwa akidrop kwa kiwango kikubwa sana. Angalia alivyofanya kolabo na Mbosso Khan, kafunikwa. Kafanya kolabo na Marioo, amefunikwa. Kafanya kolabo na kakangu Alikiba, the same pia amefunikwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ngoma inaonekana kuwa ni ya kawaida kwa sababu ya mtu ambaye ameweza kushirikishwa. Kwa hiyo kosa linaloonekana ni kwamba Alikiba bwana ni kweli kabisa na talent ambayo tunaiheshimu kama legend, lakini kosa la kumshirikisha msanii ambaye tunajua kabisa kwamba ana madhaifu kwenye kolabo inamshusha sana thamani na kuonekana kwamba baada ya kuachia fainali akaenda kwenye ngoma ya Buju, lakini mwisho wa siku anaendelea kudrop. Badala ya Alikiba kupiga hatua kusonga mbele, anarudi nyuma, na aliyemrudisha nyuma imeonekana kwamba ni Harmonize moja kwa moja. Yani sasa hivi ukifanya kolabo na Harmonize ngoma inakuwa ni ya kawaida. Jamani, nakumbuka ngoma ambayo alifanya Alikiba na Rayvanny, ngoma ilikuwa ni kali na watu wengi walipokea kiasi kwamba hata wachambuzi, nakumbuka back in the days, bado walikuwa wazungumzi kwa upande ambao labda ulikuwa ni mbaya, na ikaonekana kwamba pia Rayvanny kafanya ngoma kwa upande wake vizuri na Alikiba pia amejitutumua kwa upande wake. Lakini angalia ngoma ambazo Harmonize ameshirikishwa na wasanii wakubwa. Yani leo hii ukimzungumzia yani Marioo na Harmonize, Mbosso na Harmonize, Alikiba na Harmonize, anayelaumiwa kwa kiwango kikubwa ni kakaangu Harmonize, na ndio maana ngoma ya Utanionea inaonekana kuwa ni ngoma ambayo ya kawaida, tena ni upuuzi mtupu. Japokuwa SUMA'MNAZARETI ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanatokea upande wa Wasafi, tena ni wachambuzi ambao wanalipwa pesa na Diamond Platnumz bila ya kupepesa macho. Hilo sitaacha kulizungumza na siwezi nikaliogopa, kwa kuwa ukweli acha usemwe. Lakini moja kwa moja nafikiri kwenye ngoma ya Utanionea, ngoma ni kali, lakini ilikuwa na madhaifu ya nafasi yake. Ukiangalia kwenye issue ya melody ambayo kwenye ngoma ya DRX kwa Mocco Genius mwanangu ambayo ilifanyika na Alikiba alitumia melody ambazo leo hii ameweza kuzisample kwenye ngoma ya Utanionea. Kwa moja kwa moja nafikiri wasanii pia inabidi wabadilike na waangalie namna ya kuswitch mziki ili mradi wasiwaboe wachambuzi na mashabiki kwa.